Habari za kitaifa, uko nami Ezekiel Mambopo. Mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga amesisitisha kwa miezi mitatu uchimbaji wa mchanga, mawe na kokoto katika eneo la Milonji wilayani humo kwa kipindi cha miezi mitatu ili kuwezesha kuandaliwa kwa taratibu mbalimbali za uchimbaji endelevu. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed inasomwa hapa studio.
Mkuu huyo wa wilaya ametangaza hatua hiyo mara baada ya kutembelea eneo hilo ambalo baadhi ya wachimbaji wamepoteza maisha kwa nyakati tofauti kutokana na kufukiwa kwenye machimbo hayo yaliyopo Mitwero, kata ya Rasbura katika manispaa ya Lindi, pamoja na uharibifu wa mazingira unaochangiwa na shughuli hizo. Akiongea na wachimbaji katika eneo hilo baada ya kupokea taarifa za idara ya mazingira iliyobainisha kuwepo na vifo na ulemavu kwa wachimbaji vinavyotokana na kuchimba mchanga wa kuchokonoa, Ndemanga alilazimika kutoa agizo la kuzuia uchimbaji huo.
Kama nilivyosema, tunayafunga. Manispaa, endeleeni kuainisha maeneo ambayo yana machimbo, yana madini ya ujenzi. Wakati huo huo, endeleeni kutambua vikundi kwa majina. Lakini na nyinyi pia mjiorganize kwenye vikundi ili muweze kusajiliwa, ili ikiwezekana tuwasaidie mupate leseni za wachimbaji wadogo.
Awali, afisa afya na mazingira halmashauri ya manispaa Juvenalis Mauna alimwomba mkuu wa wilaya kufunga machimbo hayo huku akiainisha maeneo mengine yaliyopangwa kwa uchimbaji.
Ni vyema machimbo haya yakafungwa ili mikakati ya kuboresha utaratibu madhubuti wa kusimamia uchimbaji, utozaji wa tozo unaoendana na gharama za uwekezaji katika eneo hili uweze kufanyika.
Wamefariki watatu. Wa kwanza alikuwa Mudi Nkupete, wa pili kidogo jina limenitoka, huyo wa tatu Musa maarufu tunamwita Pilu.
Yana athari kubwa kwa sababu ukiangalia mazingira yaliyopo ni hatarishi zaidi, kwa sababu unajua mchanga lazima uchimbe kwa mazingira ya salama. Sasa kibinadamu ni lazima yawe ni hatari zaidi kwa maisha ya wengine.
Hivi karibuni, baada ya kubaini mwenendo wa uchimbaji katika eneo hilo usiozingatia taratibu na sheria, na kamati ya fedha na uongozi wa manispaa ya Lindi ilitembelea eneo hilo na kumwagiza mkurugenzi wake kusitisha uchimbaji toka Julai 19 mwaka huu. Fauzia Yusuf, Channel 10.